Napenda kushukuru pia nafasi hii tuweze kuzungumza na ninyi, lakini Mheshimiwa Waziri, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Mwaka jana katika tuzo yetu ya kwanza, kwa kweli walitupa support kubwa sana, na tuzo hii iliweza kufahamika Tanzania nzima na nje ya Tanzania kutokana na kazi nzuri walioifanya waandishi wetu wa habari kuitangaza. Tunawashukuru sana. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, tuzo hii ina mikakati yake ambayo sisi kama kamati tunajaribu kuifuatilia katika kuhakikisha kuwa mkakati mzima unakuwa unafuata taratibu ambazo ni za kimataifa katika uendeshaji wa tuzo. Kwanza nisisitize tena kuwa tulitoa muda wa waandishi bunifu waweze kuleta miswada yao, na ulikuwa muda mrefu kidogo. Sasa hivi mwisho wa kuleta miswada ni tarehe 30 Novemba. Na tuliweka vigezo maalumu ambavyo waandishi hao wanatakiwa kufuata. Kuna vigezo vya urefu wa maandishi yenyewe. Kwa mfano, kwa upande wa riwaya tunategemea riwaya ambazo ni riwaya hasa kati ya maneno 60,000 na maneno 100,000. Kwa upande wa ushairi tunategemea mashairi yasiyopungua 60. Kwa upande wa vitabu vya watoto ambavyo ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza kwenye mashindano, mara nyingi vitabu vya watoto havina maneno mengi, zaidi vina picha. Kwa hiyo tunategemea maneno yasiyozidi 1,000. Na kuna vigezo vingine ambavyo tulishavitangaza kwa mapana katika vyombo vyetu vya habari na mitandao. Kwa hiyo waandishi wetu wengi wanafahamu vigezo hivyo, na tunategemea kuwa watafuata hivyo vigezo, na kwa sababu ndio vitakavyoamua ushindi wao. Ni wataarifu pia, katika tuzo hii huwa tunajitahidi kupata majaji ambao ni nguli katika sekta hii ya uandishi wa fasihi, na kila mwaka tunabadilisha majaji, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na majaji wengine, mwaka huu tumeshateua pia majaji wengine, na wanateuliwa kutokana na uzoefu wao katika uandishi, katika uhakiki wa uandishi bunifu na uzoefu wao kwa muda mrefu katika nyanja hii. Na kila nyanja inakuwa na majaji watatu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa na majaji 9 kwa sababu tuna nyanja tatu tofauti. Tukishamaliza kukusanya miswada hiyo tarehe 30 Novemba, tunaingia katika hatua ambapo sasa majaji watapewa miezi 4 kusoma hizo kazi ambazo zimeletwa ili waweze kupata na muda wa kutosha kusoma na kufuata vigezo na kuamua ni miswada gani ambayo ina shinda katika tuzo hii. Na siku maalum ile ya kutoa hizi tuzo ni kama tulivyofanya mwaka jana, ni tarehe 13 Aprili, ambayo ni tarehe ambayo alizaliwa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Hiyo siku tutaitumia kila mwaka, itakuwa ndio siku ya hii tuzo ambayo imepewa jina lake. Kwa hiyo ile sherehe kubwa, hafla kubwa ya utoaji wa tuzo hii itafanyika mwakani tarehe 13 mwezi wa 4. Mheshimiwa Waziri ameshasema kuwa tunamtegemea Profesa Abdulrazak Gurnah kuwa ndio mgeni wetu rasmi, lakini kama mlivyoona mwaka jana, huwa ni nia yetu pia kualika waandishi nguli, sio tu walioko humu ndani ya Tanzania, lakini hata walioko katika Afrika Mashariki. Mwaka jana tuliwaleta hata waliotoka nje, wale wa Tanzania waandishi nguli ambao tunaona wanaweza kuja kuwatia moyo waandishi wetu wa Tanzania wakishiriki katika hafla hii, na tunatarajia kuwa mwaka huu pia tutaweza kupata nafasi kuwa nao, kwa sababu katika ile siku maalum sio tu tunatoa zile tuzo, lakini pia tunatoa nafasi kwa waandishi nguli kuweza kuwapa hamasa waandishi wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa hayo nilikuwa naomba tu nirudie aliyoyasema Mheshimiwa Waziri kuwa tuna Waomba umma wa Tanzania watumie muda huu uliobaki ambao hawajaleta miswada yao waweze kuiwasilisha ili waweze kushiriki katika tuzo hii ambayo tunafikiri ni muhimu sana. Tunawaalika wachapishaji wote. Nia ni hiyo hiyo kuwa waone kuwa sio tu kuna wale watatu walioshinda, lakini wako 10 ambao wametoa kazi bora, kwa kutegemea kuwa wachapishaji wanaweza wakavutiwa kuwafuata wale waandishi na kazi zao, waone uwezekano wa kuzichapisha. Sasa kuna swali kuwa tulianza lini kupokea miswada? Tulitoa matangazo na miswada ilianza kupokelewa tangu mwezi wa 7, Julai mwaka huu. Kwa hiyo kulikuwa na kipindi cha tangu Julai mpaka Novemba kwa waandishi kuweza kuleta makala yao. Kuna mwingine ameuliza kama mtu anaweza akaleta kazi tatu. Sheria ni kuwa unaleta kazi moja tu. Kwa hiyo katika hizi tanzu tatu unachagua moja, na katika hiyo moja unaleta mswada mmoja tu. Kwa sasa sheria ndio imekaa hivyo, au taratibu ndio imekaa hivyo. Na kuhusu swali la teknolojia na kama tunaweza tukaenda kwenye video uandishi wa kutumia teknolojia, hilo ni wazo zuri ambalo tunaweza tukalifikiria kwa baadaye, ila kwa mwaka huu bado hatujaingiza hicho kipengele, lakini ni wazo zuri la kulifanyia kazi. Nafikiri mtakubaliana nasi kuwa kuna uhaba sana wa vitabu vya watoto hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo msukumo mwingine uliotupelekea kuingiza nyanja hii ni kujaribu kujaza hilo ombwe la vitabu vya watoto kwa hapa. Na kwa hakika hata wananchi wenyewe, wadau mbalimbali, walilisemea sana hilo swala kuwa ni vizuri tuingize hiyo nyanja ya vitabu vya watoto kwa sababu ya uhaba wa vitabu hivyo kwa watoto wetu. Sasa kuhusu mswada ambao uliletwa mwaka jana, na je, unaweza ukaletwa tena mwaka huu? Jibu ni hapana. Mwandishi anaweza akashiriki mwaka huu tena, lakini kwa kuleta mswada mpya, kwa kuleta andiko mpya. Tumeweka hivyo kwa sababu ukiruhusu mswada ule ule uletwe mwaka huu na mwakani, anaweza akauleta na mwaka ujao na tatatata, yani kila mwaka unarudia ule ule, unaziba nafasi ya kupata miswada mingine mipya. Kwa hiyo mwandishi hakatazi kushiriki kila mwaka, lakini kwa andiko jipya. Ndio msimamo mpaka sasa. Kuna mmoja ameuliza, je, mpaka sasa mmepokea miswada mingapi? Bahati mbaya hili ni swali la kiufundi, siwezi kulijibu hapa. Huwa tunatangaza baada ya mchakato mzima kuisha tulipata miswada mingapi, lakini hatuwezi kusema katikati kwa sababu inaingiliana na mchakato mzima. Naomba uniwie radhi kwa hilo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.